Wajifanya mwenyewe u Mungu.
Wajifanya wewe kuwa Mungu. Ehe. Kumbe mwanadamu akijifanya Mungu Anafanya nini?
Anakufuru. Anakufuru.
Anakufuru. Ukiona mwanadamu anajifanya Mungu, anakufuru. Ukiona mwanadamu amechukua jina la Mungu ama mwanadamu anajifanya Mungu, hiyo ni kukufuru Mungu. Na huu utawala ama system ama utawala huu uko na majina ya makufuru, na mahali majina ya makufuru yako ni katika vichwa. Vichwa ni kuwakilisha viongozi, na mahali viongozi wako ndiko wanatukana Mungu. Blasphemy, wanatukana Mungu katika mahali viongozi wako. Sasa hii serikali ama huyu mnyama anakufuru Mungu katika viongozi. Tumeona mtu kujifanya mtu mwanadamu kujifanya Mungu anakufuru. Sasa hii serikali, ili tuweze kuijua jina lake ama utawala tujue ni utawala gani, unachukua jina la Mungu gani? Yohana 17:11, msomaji.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wako ulimwenguni, nami naja kwako.
Nami naya kwako.
Baba Mtakatifu.
Nami naya kwako. Nani?
Baba Mtakatifu.
Kumbe Mungu anaitwa nani?
Baba Mtakatifu.
Ukiona mwanadamu anaitwa Baba Mtakatifu anakufuru nani?
Anakufuru Mungu.
Sasa serikali iko na system ambayo mtu amechukua jina la Mungu Baba Mtakatifu. Utawala wa mpinga Kristo, tunaona vichwa mahali viongozi wanakaa katika utawala huu wanakufuru Mungu. Mungu kukufuru Mungu ni mwanadamu kujifanya Mungu, na tuangalia huyo mwanadamu anajifanya Mungu. Kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 aya ya 3 na aya ya 4 tuweze kuona. Kwanza tumeona hii serikali imechukua jina la Mungu. Mungu anaitwa Baba Mtakatifu, na sasa hii serikali imechukua jina hiyo. Hii serikali Antichrist. Kitabu ni cha Wathesalonike, msomaji soma twende.
Mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote,
maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamishi,
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu,
anajiinua kwa chochote kile
kiitwacho Mungu,
chochote kile kiitwacho Mungu
ama kuabudiwa,
ama kuabudiwa.
Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
Hata yeye mwenyewe uketi katika hekalu la Mungu,
akijionyesha kwa nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Anaketi katika kanisa la Mungu akijifanya yeye ni nani?
Yeye ndiye Mungu.
Na utaona hiyo ndio system ya mpinga Kristo, na ndivyo kwa maana watu wanaonywa wasisujudie mnyama huyu ambaye ni Antichrist. Amechukua jina la Mungu. Mungu anaitwa Baba Mtakatifu. Ndio kwa maana unaona hii ni system ya Kirumi ama inaitwa Papa Rome ama Roma ya kidini. Sasa ukiangalia Roma ya kidini, kwanza zamani tuliangalia tukaona ni Rome ya kipagani, lakini tukiangalia ni Rome ya kidini, Rumi ya kidini, yaani Roma pamoja na dini ziko pamoja, ambazo zinafananishwa katika Danieli 7:25 inafananishwa na pembe mdogo. Sasa huu utawala ni utawala wa mpinga Kristo ambao unaitwa Papacy. Sasa malaika watatu anaonya watu wasikubali sana, wasikubali kutii, wasikubali kusujudia huyu mnyama, na mnyama tumeona ni serikali, wasisujudie hii serikali ya mpinga Kristo ama sanamu yake, kwa maana huyu mnyama ama utawala huu wa kipapa, yani Papa Jerome iko na sanamu, na kile kimeundia hii sanamu ni utawala wa mnyama mwenye pembe mbili. Huyo tukifika tutaweza kumwangalia katika kitabu cha Ufunuo 13 aya ya 11, msomaji.
Ufunuo.
Ufunuo 13:11. Yule anafanyia utawala o sanamu Ni mnyama mwenye pembe mbili. Ningeomba tuweze kuingia huyo mnyama, msomaji.
Kisha nikaona mnyama mwingine
Kisha nikaona mnyama mwingine
akipanda kutoka katika nchi,
Hiyo ni vile hatujafanikiwa kuwa na hiyo picture hapa, haiko hapa, lakini tutaizungumzia. Soma andiko, msomaji.
Naye alikuwa na pembe mbili,
Nikaona mnyama mwenye pembe mbili
mfano wa mwanakondoo,
na mfano wa mwanakondoo,
akanena kama joka,
akanena kama nini?
Kama joka.
Huo utawala tukiangalia tunaona ni utawala wa Marekani unazungumziwa katika Ufunuo 13 aya ya 11. Mnyama mwenye pembe mbili anawaashiria utawala wa Marekani unaitwa United States. Hapa nagusia tu kwa maana hata hiyo picture haiko, ili niweze kurudi kwa huyu mnyama. Tukiangalia huyo mnyama mwenye pembe mbili katika Ufunuo 13:11 inasema, na nikaona mnyama akiinuka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo. Pembe mbili zinamaanisha nini? Katika katiba ya Marekani, pembe moja state, yani mambo ya serikali, na pembe lingine likiwashiria mambo ya religion ama mambo ya dini. Sasa ukiangalia pembe mbili ili zile zinaonekana katika mnyama huo wa Ufunuo 13:11 inawakilisha utawala wa Marekani. Sasa anaambiwa alikuwa kama mwanakondoo. Mwanakondoo ni nani? Kitabu cha Yohana ni ile Yohana 1:29, msomaji.
Yohana
Yohana 1:29.
1:29 inasema hivi.
Twende.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema,
Akamwona Yesu anakuja kwake akasema,
Tazama mwana-kondoo wa Mungu
tazama mwana-kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyo ndiye aliyenena habari zake ya kwamba
Hata ukiachia hapo, msomaji, tumeangalia.